Nikapiga mahesabu kwamba baba yupo, mama yupo, ameshakufa, wakati nyie ni ndugu zangu. Kwa hiyo na nyie na mkisema kwamba mfe inakuwepo ni vigumu. Kwa hiyo inabidi kwamba tukubaliane kwa kitu ambacho tulichokiongea, alafu tufanye siri na iwe siri yetu na sija kajua mtu yoyote yule. Akamekaa akamejiuliza, ila akameniambia kwamba sasa kwa hiyo hilo hapo kwanza lina tatizo, mimi nitakwambia, subiri kwanza nikae, si unajua leo ni jambo ambalo linakurupuka tena watu kwanza kufa inakuwa sio. Nikamtolea mfano tu nikamwambia mbona kuna watu wengi ambao ni matajiri afu unakuta ni siri wanafanya mapenzi na mama zao, dada zao, shangazi zao, yani wanafanya mapenzi yani na watu wengi wengi, watoto zao wanafanya nao mapenzi, na kweli pesa zipo na maisha mengine yanaendelea, afu inakuwa ni siri. Ndio maana unaambia siku zote maisha ni siri. Ukisikia maisha ni siri, ndio kitu kama hichi hapa. Yaani unakuwa na maisha yako alafu unajua siri ya maisha yako wewe. Na mimi hadi nimekuja kuambia hivyo, inaonekana kwamba nimeshafika mwisho, na mimi sikutaka kwamba kufanyaje kuwaueni nyie. Lakini ingekuwa kwamba nyie siwapendeni, sasa nisingesumbuka, ningeua na maisha mengine yangeendelea, ila mimi nawapendeni, ndio maana nimeamua kuja kufanyaje kuambia kitu kama hicho. Alivyokaa pale akamefikiria, akamesema kweli hivyo vitu vipo, hata mimi mwenyewe nasikiaga, unakuta watu ni matajiri wanatembea na mama zao, dada zao, mashangazi zao. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo. Akameniambia basi haina shida, subiria mimi nitakwambia. Mimi nikaa nimetoka. Sasa mwisho wa siku akaenda kumshirikisha nani? Yule mdogo mtu. Eba ni kaka, kuna moja mbili tatu, huu utajiri. Kwa hiyo ameambiwa kwamba akifa yafe yeye ama tufe sisi, ama yeye tufanye nayo tendo. Sasa alivyosikia hivyo, unajua tena wanawake walivyo, dogo kama nijia juu sana. Haiwezekani. Ndio maana hata kama wanaume wakija kutuoa ama kututolea posa, yeye anakuambia tu kwamba hao wanaume ni maskini, hawana hela, watawateseni, mtateseka, nyie kaeni hapa hapa msiolewi, fanyeni tu ya kwenu mnayojua nyie. Kwa hiyo ndio alikuwa anataka kwamba tuambie hivyo ili sisi tufanye mapenzi. Hivi kweli huyu kaka ana akili kabisa? Na ni kwa nini amefanya hivyo? Na ni kwa nini amewaza hivyo? Hivyo ni mzima ama yeye shida yake tu anatuona kwa sababu sisi wadada zake kidogo ni wazuri, tupo safi, ili ndio shida yake tu kubwa, afanye tu mapenzi na sisi ama nini. Hivyo unaona kwamba hicho kitu ni kitu ambacho kinaingia akilini. Sasa mwisho wa siku ule mdogo mtu akawa amesema sasa hapa hivi kitu ambacho anatakiwa cha kufanya, inabidi twende kwenye maombi ili tumtafute mchungaji awafanyaje awe anatuombea, na pia awe anamwombea pia na nani na kaka. Inaonekana kwamba hivyo vitu ambavyo anavyovifanya anakuwa kwamba ni mtu ambaye ameshachanganyikiwa, kwa sababu ni vitu ambavyo visivyowezekana. Ila mkubwa mtu akamwambia, unajua kitu ambacho alichokiongea sisi tunakidharau. Kweli tupige mahesabu, kaka yetu hajasoma, sisi wenyewe ni maskini kutokana na sehemu tulipotokea, alafu anamiliki pesa kama hizo, amezipata kupitia njia ipi?
Doto alikuwa mbishi.
Wote alikuwa mbishi. Akamwambia, kujua kuna watu wengine ambao wana pesa, unakuta wanafanya mapenzi na mama zao, dada zao, ama wadogo zao, shangazi zao. Kwa hiyo inakuwepo ile ni siri ambayo mtu hawezi akajua kwamba fulani kafanya hivi na hivi, unakuta maisha yao yanaendelea safi. Kwa sisi tukisema kwamba kaka afe, mali zikiondoka tutateseka, ama sisi tufe, na yeye mwenyewe hakutaka sisi tufe, ndio maana akaja kutushirikisha. Kama sema hamna, wewe unaungana na kaka, labda kuna ya kwenu, wewe kama utaenda nenda, wewe umeridhika nini na nini. Jambo mdogo mkubwa mtu akapiga mahesabu hapa, mimi nikisema kwamba niende mimi kama mimi hapa vita nikosa, anaweza akanitangazia anafanya mapenzi na kaka sijui na nini, mambo yakawa mengi. Mwisho wa siku baada ya hapo ule dogo akamfanyaje, akameondoka. Alivyotoka akameenda wapi? Hapo ndipo kwangu, akameenda kwa mchungaji, akamtafuta mchungaji, akamhadisia kuna moja mbili tatu. Huyu kaka yenu ni shetani sijui na nini, hiyo sehemu ya kukaa, na hata kama ukikaa hapo kaa kwa umakini, sijui akaongea maneno mengi sana. Mwisho wa siku akaanza kufanyaje? Wakaanza kufanya maombi. Akaanza kuomba nini sijui na nini anavyojua wewe, akafanya maombi. Kumbe kwa anaenda kwenye maombi kisirisiri. Sasa mimi nilikuwa nafanya nini nikilala? Yaani naota yani kama ndoto, yani kama naadhibiwa vile, napigwa, yani napigwa minyororo. Napigwa napelekwa yani sehemu ambako kuna moto. Yaani kama natishiwa ni kutupa kwenye moto, Narudishwa kwenye moto, yani kama nabubuka, yani nasikia kweli moto unaniunguza, nikikurupuka vile nipo kitandani. Nabaki najiuliza hii ni ndoto ya aina gani na hii ndoto inamaanisha nini? Tena nikilala yani unakuta yani naota ndoto yani nipo makaburini, labda naletwa jeneza, naambiwa kwamba ingia humu. Yani napigwa huku nipo napigwa, ingia humu. Yani najiforce yani kama naingia, nataka nakataa kuingia, yani kama najiforce yani naingia, afu tena wenyewe wananiingiza kwenye jeneza, mimi naforce kama kujitoa. Yani napigwa, yani ndoto ambazo nilikuwa naota ni ndoto ambazo ni za kutisha ambazo mimi nilikuwa sizielewi. Mwisho wa siku hapo nikakaa nikajifikiria kwamba mimi nafanyeje. Nikaa nimetoka hapo, nikaa nimeenda kwa mzee. Baada ya kufika kwa mzee, mimi nikaa nimemwambia kuhusu hilo swala. Mzee akaniambia kwamba hilo ndoto ambayo unaoota wewe ni ndoto ambayo umeoneshwa kwanza na mizimu, kwa sababu katika dada zako ambao uliomwambia, ule mmoja ambao uliomwambia wewe, ye karizia na kakubali na itakuwa siri, ila ule mtu ambaye alienda kumwambia kwamba mdogo mtu ndo hataki hicho kitendo, na yeye baada hapo akaenda kwenye maombi. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo unavyofanya wewe havitakiwi na maombi ama havitakiwi na dua. Kwa hiyo inabidi ufanye ya kwako wewe kama wewe. Kwa hiyo kila kitu ambacho unachokiota wewe ndotoni ndio kitu ambacho kitakachokutokea wewe. Na siku ambayo utakufa kweli utachoma, utapigwa, kwa sababu ukisema kwamba ufe utakufa kwa hapa kidunia dunia, wewe utaonekana kwamba hapa duniani mimi nimefanyaje, nimekufa. Ila watakubadilisha tu mazingira, utaenda huko ambako ndo kuzimu. Kwa kweli utapigwa hivyo hivyo, utawekwa kwenye jeneza, utatupwa kwenye moto, utatolewa, yani utateswa, yani kama ulivyoona ndotoni ndio hivyo. Na hiyo ndoto umeota kwa sababu bado mizimu inakufanyaje, inakupenda, ndio maana imekuotesha hiyo ndoto ili ufanyeje, ufukuke mapema ili ujiokoe na hicho kitu. Yani ni bora hata ufe kawaida tu, unajua bana umeumwa au umepata ajali nini, umekufa kawaida, ila sio kule kufa kwa kupewa adhabu alafu unashindwa kutekeleza alafu ndio unauliwa. Hiyo inakuwepo ni vibaya. Mzee akaniambia kweli. Sasa mimi nikawa nimemuuliza mzee, kwa hiyo hapo mimi nafanyeje ili udogo nimdhibiti? Kwa yule mzee akamenipa dawa. Kuna dawa aliyonipa, kama ananiambia kwamba hiyo dawa utafika utamimina pale mlangoni. Ukishamimina pale mlangoni utakavyonuia ndio hivyo. Utakapomimina hapo mlangoni utaingia ndani. Baada ya hapo utamuita, utasalimiana naye, atakuitikia. Labda unaweza ukamwaigiza labda dukani, ni mradi tu apite pale, akishapita tu pale, yani anakuwepo, yani kama yani umeshamkamata, yani umeshammiliki wewe, yani kitu ambacho utakachokuwepo naongea yeye atakubali, kwa sababu ndio anaonekana kwamba anakupiga sana vita. Nikawa nimemwambia huyo ana shida mzee wangu. Akawa amenipa kweli hiyo dawa, mimi nikawa nimeenda nikawa nimemimina mlangoni, nikawa nimeingia ndani, nikawa nimemuita dogo, akawa amekuja, habari zenu yote, nikawasalimia. Yani mimi nikafika pale nikawa kama ni kwamba sielewi kwamba nini, yani nakuwa kwamba pale, yani nilivyofika pale kwamba mdogo mtu au sio, anajua kwamba mimi sijui kwamba yeye hizo taarifa anazo, hajaambiwa kwamba na mkubwa mtu. Sasa nilipofika hapo kama kawaida, kumbe mdogo mtu anajua na mimi najua kwamba hivi na hivi, na mkubwa mtu ameshanihadithia kwamba bwana Kurwa ni hivi na hivi na hivi na hivi, Doto ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kila kitu mimi nakijua. Kwa hiyo nikawa nimefika pale, nikawa nimemwona dogo, vipi, safi, hali yenu salama, mambo yaendaje? Safi. Nikawa nimemwagiza kweli dogo dukani, akawa ameenda pale, nikapiga piga naye story. Dada yake pale akaniambia, bado kwanza naona kama msimamo wako ni ule ule nini. Nikawa nimemwambia yule hapo tatizo dogo, yule hapo mimi namuweza. Alivyoondoka katika kurudi kwake kweli, nikawa nimemuona kabisa kwamba mtu kabadilika. Nikawa nimemuita kweli, akaja akakaa pale, nikawa nimeongea naye. Mwisho wa siku ule mkubwa nikawa nimemwambia, bwana wewe tengeneza kwanza mazingira yako kwamba itakuwa na chakula kama ni ya nini unavyojua wewe. Ila nilivyoongea hapo mkubwa mwenyewe akaelewa kwamba ni kitu gani kinachoendelea, kama itoka sasa. Mimi nikawa nimemwambia, wewe kwa nini unafanya hivyo? Na unajua kwamba maisha yetu si ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, kwa nini unataka iwe hivyo? Nikamuelekeza, kama niambia hamna. Alivyoniambia dada, mara kwanza niliona kwamba ni vitu vigeni, nikaona labda kama ananitania nikajiona tu kwamba anaanza kujirudi, nikawa nimesema hii kweli dawa kweli imeshamfika huyo.
Amepoa.
Amepoa.
Poa kabisa.
Nikaanza kuongea naye, kama niambia hamna, mbona hivyo ni vitu vya kawaida, hata sisi wenyewe hapa tunataka maisha mazuri, hivyo ni vitu vya kawaida. Kuna watu wengine wanafanya hivyo hata na mama zao, bibi zao, mashangazi zao, dada zao.
Sembuse sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza ama wa mwisho. Hivyo ni vitu vya kawaida, ni mradi tu iwe siri. Ni yani nikaona sasa kwamba yeye tena ndo anaanza kufanyaje, anaanza kunipa sasa ule ushauri ule. Ni inabidi iwe siri kwamba watu wasijue nini na nini. Katika kuongeongea pale mimi nikaona kabisa huyu mtu ameshafanyaje, ameshatiki na hapa hivi ndio mambo yangu yanaenda vizuri. Sasa baada hapo mimi nikamwambia kwa hiyo tunafanyeje? Akawa ameniambia hamna, yani kitu cha kufanya ni kama ulivyoambiwa ndio inabidi ufanye hivyo ili vitu vyetu visiondoke na maisha mengine yaendelee. Mimi nikamwambia basi haina shida. Kwa sababu haina shida inabidi ufanyeje? Leo ambao ni usiku utakuja wapi? Utakuja kule nyumbani. Akaniambia haina shida. Akametoka pale hivyo timia usiku tukaanza ndio tukaanza kupiga piga pale story, tunapiga piga tunacheka, yani utafikiri kwamba hakuna kitu ambacho yani kilichoongelea ambacho kilichokuwepo nje ya kusikitisha. Tuka tunapiga story, tunatania, tunacheka, wakaandaa chakula, chakula ikaja pale tukala nini, tukapiga sana story, yani fujo zikawa nyingi sana, utani mwingi sana. Hapo hivi nikaona kabisa kweli mambo yangu yameenda vizuri. Baada hapo mimi nikaa nimeaga, mimi naondoka. Poa poa, mimi nikaa nimeondoka zangu kwa sababu nishampangilia kwamba bana aje ili tufanye, ni mradi maisha yetu na sisi yawe mazuri. Baada hapo nikaa nimesema hapa ndo mahali pake. Baada hapo kweli mimi nikaa nimeenda home, nikaa nimetulia. Baada ya kutulia pale ikawa imefika kweli usiku, huyo dogo akawa amenicheki kwenye simu, upo wapi bro? Mimi nikamwambia kwanza mimi kuna sehemu ambako nipo hapa mara moja. Akawa ameniambia kwamba bana mimi hapa hivi nasikia usingizi, nipo nataka nifanyeje nije. Nikawa nimemwambia basi haina shida, mimi nikifika nitakupigia. Kweli mimi kuna sehemu ambako nipo kuwepo nafanya mambo yangu nini ninavyojua mimi. Mwisho wa siku baada ya kufanya mambo yangu pale nikaa nimemaliza, nikaa nimeenda zangu geto. Nilivyofika zangu pale geto nikaa nifanyeje? Nikaa nimempigia simu, baba nipo nyumbani huko. Njoo. Kweli akawa amekuja hadi pale nyumbani karibu nini, hadi akawa ameingia ndani safi safi. Hilo tunajua ndio ile mara ya kwanza nini, kitu cha kwanza yani unajua kabisa hapa hivi ni ndugu. Mara ya kwanza hujawahi kufanya kitendo kama kile. Sasa kwamba naanzeje? Ila taarifa anajua kabisa kwamba kuna moja mbili tatu. Sasa mimi naanzeje pale kwamba eti kwamba nimwambie labda vua ama nimvue ama nini? Yaani naanzeje kwanza kufanya kitendo kama kile?
Sio rahisi kwa haraka.
Sio rahisi kwanza, yani kwangu kiukweli sio rahisi. Sio kwamba yani unavyofikiria kwamba wewe itakuwa tu rahisi hivyo hivyo. Sasa nikapiga mahesabu nilewe ili nipoteze fahamu, hata kama nikilewa kwamba itakuwepoaje? Mbona naona yani kila kitu ambacho ninachokiongea naona kwamba sielewi, afu naona kwamba ni mambo ya hendi. Nikabaki najiuliza hapa nifanyeje? Nifanyeje kwanza na nianzeje ili nimalizane naye huyu mtoto na nimwambie aje, ama nianze tu kumvua, na nitaanzeje kwamba oh sijui mara nianze labda kumshikashika, sijui mate, sijui maziwa, sijui nini.
Yaani kama
Yani kama mpenzi wangu, alafu nianze kumshikashika maziwa mara kiuno, kwa sijui nianze kumla mate, sijui nimguse huko. Yani hapa vinaanzeje? Kwanza mimi mwenyewe na kwanza kitandani, yani nabaki nafikiria. Yani hapa naanzeje? Na yeye mwenyewe pale anabaki kwanza anafikiria kwamba ananiwazia kwamba ndo mara ya kwanza huyu mtu naanzeje, ama mimi nitamwambia, yeye anashindwa na mimi mwenyewe nashindwa. Kwa sababu hapo hivi naona hiki hapa kitakuwepo kipengele. Sasa mimi hapa nitafanyeje? Mwisho mimi mwenyewe nikawa nimeona kwamba ni sielewi. Ile akamevua zake nguo zake.
Doto, ulianza na Doto yule ambaye alikuwa mkorofi mkorofi,
Nilianza na Doto ule ambaye najua mkorofi mkorofi, akamevua nguo zake, akamebaki tu kwenye tight, akameingia zake kitandani.
na wote walikuwa wanafanana kimuonekano,
Watu walikuwa wanafanana kimuonekano, akameingia zake kitandani.
wako vizuri dada zako.
Watu wapo vizuri, yani wapo vizuri kabisa. Yani wapo vizuri, ndio wale wanasemaga kwamba inshallah kwa wale Waislamu, yani ipo vizuri kabisa, hamna tatizo na wala hamna kasoro pale.
Mungu ameifanya kazi yake vyema ya uumbaji.
Tena alimuumba vizuri, tena yupo safi.
Sasa
Sasa baada hapo kuvua nguo akamebaki kwenye tight, akameingia zake, akapanda kitandani, akamejifunika zake shuka pale. Sasa nikabaki najiuliza sasa hapa mimi naanzeje? Kweli na mimi nikaa nimevua nguo.
Nikaa nimebaki zangu na mimi kwenye boxer, na mimi nikaa nimepanda kitandani, na mimi nikaa nimelala, na mimi nikaa nimevuta shuka yangu mimi mwenyewe binafsi. Nikaa nimelala huko hivi navuta shuka, nabaki nawaza sasa kwamba hapa hivi nitaanzeje? Kweli nikaa nimelala kidogo, nikapitiwa na usingizi, na yeye kidogo akawa amepitiwa na usingizi. Tukawa kweli tumelala. Sasa katika kulala, yani nikaa nimekurupuka kitu kama saa 9 hivi. Naona baba muda umeisha. Na nimeambia nifanye vitu kama hivi. Unaona kama yani bado kama muda tu mdogo hivi, yani kitu kama masiala, yani mtu anaweza akafa kama masiala. Nikaa nimeona hamna. Yani hapa viacha tu nijitoe ile fahamu, ile shuka ambayo niliokuwepo nayo nikaa nimeacha, nikaa nimeanza kama ile nasogea taratibu taratibu. Katika kumsogelea kweli mimi nikaa nimemshikashika. Katika kumshika naona huyu mtu hajatoa mkono. Nikaa nimemvuta. Baada ya kumvuta pale naona kwamba kweli mtu anavutika, kwa sababu yeye mwenyewe anashikika. Alikuwa ameshaelewa ni kila kitu ninavyo nilikuwa nimeshamuelekeza, ila mimi ndio ambaye nilikuwa najihofia kwamba anaanzeje. Ile mwenyewe anashikika, anakuja tu hivyo hivyo. Kweli nikamvuta akashikika, akaja. Nikamwekea mkono tumboni, naona kabisa kweli huyu mtu yupo vizuri. Nikasema hapa hivi mimi nafanyeje? Angalia sije akabadilika, akabadili mawazo, itakavyokuwa ndio hivyo. Kwa hiyo inabidi niwahi tena na muda ndio pale, yani unakaribia ukucha ni saa 10 hivi, saa 9 na madakika. Nikaona ni kama nachelewa. Kweli mimi nikaa nimevua zangu ile box ambayo nilikuwa nimevaa. Ni mwenyewe nikaa nafaa kwanza ile testi ya kusema kwamba hii tight ngoja kwanza nivue kwanza taratibu, niangalie kwamba atazuia. Kweli mimi nikavua tight, nikaona tight kabisa inavuka vizuri. Nikaa mbona waza huyu mtu kweli yupo serious na hichi kitu ama inakuwepo? Kweli tight nikaa nimeitoa. Mwisho wa siku ikawa imebaki chupi. Chupi na yenyewe nikaa nimeitoa. Nikaa nimesema sasa hapa hivi nikaa nimejiuliza sasa hapa hivi nafanyeje? Hapa kwanza nikaa nimenawaza sasa. Hapa hivi nafanyeje? Nimeshamvua, nitaanzia wapi? Hadi nianze kumtamkia bana lala hivi, kaa hivi, nitaanzaje? Hapo ndo mimi nabaki sana naumiza. Kweli yeye ameshavua, yupo uchi na mimi nipo uchi. Nimemkumbatia tu, amenipa cha mgongo. Sasa hapa nabaki najiuliza kwamba naanzeje sasa kumwambia kwamba baba niinua mguu, fanya mguu hivi ama geuka hivi hivi na hivi, wakati muda ule ambao alivyoingia ndani, hadi ameingia ndani na bana mlango navua nini, analala, yani hatujaongea. Yani amefika tu ameingia ndani kimya, yani hata salamu hamna, amevua nini nini, amelala, yani hatujaongea hadi tumelala hadi amefika saa 9 na madakika, hatujaongea hadi navua nguo nini nini kila kitu hatujaongea. Sasa naanzeje kumuongelesha kwamba baba nifanya hivi, inua mguu, fanya hivi na hivi, naanzeje? Yani hapo nikabaki naumiza kichwa sasa kwamba nafanyeje. Ya kiukweli baada ya hapo nikawa tu kwamba najitoa mwanga tu vile vile, nafanyeje? Sijamwambia kitu chochote kile. Kweli mimi nikaa nifanyeje, nikaa tunapandisha mguu. Nilivyopandisha mguu kweli mimi nikaendelea kufanya tendo.
Na dada yako.
Yametulia. Nikaendelea kufanya tendo, nikafanya tendo, nikafanya tendo, nikafanya tendo, nikafanya tendo. Unajua tena katika kufanya tendo kuna ile ambao kwamba ndio ukishajua kwamba huyu mtu ndo mara ya kwanza anafanya tendo kinyume na maumbile, yani ni lazima yale mavi waga ni lazima yatoke kinyesi kile, kwa hiyo haja kubwa.
Kinyesi haja kubwa.
Kwa hiyo ni lazima kitoke, yani ni tofauti na ule mtu ambaye alioanza, kwa sababu hapo ndio inakuwepo ni mara yako ya kwanza, kwa sababu wale watu wanakuwa kwamba ni wataalamu kwa hivyo vitu, kwamba mtu ukitaka kufanyeje, ukitaka labda kuingilia nyuma na maumbile, kuna mambo kwanza ambayo anayafanya kwamba unakuta sijui anasafisha sijui anafanyeje. Unajua hata kama ukiingia ukitoka utoki na kinyesi, ila sasa yule vitu kama vile ni mtu ambaye alikuwa vijui na hajui kwamba maandalizi yake ni nini ama watu wanafanyaga aje. Yeye vile vitu ni vitu ambavyo alikuwa vijui.
Wewe ulikuwa mzoefu.
Mimi mwenyewe ni mtu ambaye nilikuwa mzoefu sana hivyo vitu, na nilikuwa tu yani nipo vizuri na najua Ila sasa mimi siwezi nikamuelekeza ile kumwambia tu kwamba inabidi kwanza ufanye hivi na hivi, hata kama nikifanya kinyesi kisitoke hamna, kwa sababu kuna kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa na kihitaji katika kile kinyesi.
Kitu gani?
Sasa,
Yaani ulikuwa unahitaji
kuna kitu ambacho nilikuwa na kihitaji pale, ndio sehemu ambako ninapoelekea na utajua kwamba ni kitu gani.
sasa.
Sasa baada ya hapo kweli mimi nikaingiza nikafanya kama kawaida. Katika kufanya kweli, katika kuchomoa kweli nikaa nimekumbana na kinyesi. Katika kukumbana na kinyesi pale, kitu ambacho nilichokifanya nilitafuta karatasi na iloni fulani hivi, kwa sababu baba watoto yani jogoo alikuwa hapa amejaa yote kinyesi. Baada hapo ile kinyesi yani nikaa kwamba yani nakifutafuta, yani nakifuta yani kile kinyesi yani nakikusanya, alafu nakifanyaje, nakiweka kwenye karatasi. Baada ya kuweka kwenye karatasi pale, nikaa nimefunga, nikaa nimekiweka sehemu. Baada hapo nikaa nimerudi zangu kwa kitandani, nikaa nimelala, kwa sababu yeye alivyogeukia upande wa ukutani hadi mimi nafanya hivyo namaliza kila kitu, hatujaangaliana ama hatujaongea ama nini, amekaa kimya.
Lakini kama yeye si mzoefu, manake yani ilikupa tabu kiasi gani yeye kutulia wewe mpaka unamaliza hilo tendo?
Yani hiyo hapo kweli kiukweli ilinipa tabu sana, kwa sababu ni mtu ambaye kipindi ambacho nipo naanza, kwa sababu ile tu kwamba inafika katika tundu, yani pale inafika tu katika tundu, ghafla nikaona kama anajibana, hataki ifanyeje iingie panapohusika, yani anaumia anajibana.
Anaujua.
Ila hata muda huo, muda wa kufanya kitu kama hicho alipiga sana fujo.
Hamkutumia labda vilainishi?
Hivyo hapo sasa vilainishi, yani baada yani hiyo vilainishi kweli tulitumia hivyo vilainishi, ila baada sasa ya kuona kwamba hii hapa ni kitu ambacho kinashika, kwa sababu muda ule ambao nilipokuwa mle ndani, ile swala la kukumbuka kwamba vilainishi vipo nilikuwa sina.